See me? In the spirit of Valentine, let's talk about sex. Premarital sex. Fornication. The thing you did yesterday with that man who was not married to you, with that man who has been lying to you for 5 years, 6 years, 7, 8, 9 years, 2 months. You're already opening your legs. The thing that you're about to do today if you're the side, kwa sababu jana ilikuwa siku ya washikadau, leo ni wewe number 2, Secretary, msaidizi, vice president, wewe. That thing that you're about to do, let's talk about it. What does the Bible say about it? What does the Bible say against sex, sexual sin? So the Bible is telling us that if you do sexual sin, you have sinned against your body. You have sinned against your body. So who is sinning? It's my body that is sinning, but I've sinned against it. So who am I sinning against? My body. But who is sinning against that body? Stay with me. One thing about the Bible, it will reference things. Itakwambia hapa na utaenda kwenye kitabu kingine utapata reference ama utapata jibu. The more you read the Bible, the more you get revelations about it. Sawa? So, kuna story ya Esau na Jacob. We all know the story of Esau and Jacob. Baba mtu anataka kumbariki Esau. Anakaribia kudanja. So he tells Esau, you know what, my son, I'm about to check out. I need to bless you. So, for me to bless you, you need to appease my heart. Nipikie chakula, nipikie nyama. Nyi mnajua nyama? Vegetarians, mnajua nyama? Nyama ikipikwa vizuri ni baba mtu asema nipikie nyama nikuachie mabaraka mwanangu. So Esau anakimbia anaenda kutafuta tenda nyama, anaenda kuhunt tenda nyama aje aipike babake amwachie mabaraka. But kuna mtu mmoja anaitwa mwanamke, mama yake Jacob and Esau. Mama anaenda anamwambia Jacob, we unalala hapo wakati mwenzako anaenda kubarikiwa. Amka, amka na kupikia nyama chapu mpelekee babako uende upate hizo baraka. Unakaa hapo unataka Esau aende hapa nani? Apewe baraka kukushinda. Amka, amka, amka. Jacob akafanya alichoambiwa na mama yake. Mama yake akamwambia tena usijali, ukienda pale funika ngozi ya sijui kondoo ama sijui ilikuwa ni mbuzi, funika babako akushike kwa sababu Esau ana nywele kukushinda. Akikushika hivi atajua ni wewe. You go, I go, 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 go. Unajua tena mama akishakupenda anakupa, yani ukishapendwa na kina mama, hata kwenye sherehe, unaenda kwenye sherehe anakupa kanyama pembeni, anapika anakupa wewe uonje. Mi naelewa haya mambo. Anyway, mama mtu kamtonyo mwanae akamwambia chukua nyama mpelekee babako. Kaenda kapeleka. Baba kweli alikuwa na doubts. You know, we all know the story. Alikuwa na doubts ni nini? Mwisho wa siku akaachilia mabaraka ya kutosha. Generations upon generations. Jacob akachukua generations zake na mablessings zake. Very wise, kwa sababu usikae hapo Esau akikukuta kwisha habari yako. Anyway, Esau anarudi, baba nimeleta nyama. Anamwambia, oh mwanangu, wamenicheza, wamenicheza, baraka nimeshatoa, baraka nimeshampa kaka yako. So the Bible inatuambia kwamba Esau alilia. Esau cried bitter tears. Unajua bitter tears? Achana na zile ambazo jana hujapokea message ya Valentine. Achana na ile ambayo hujapokea chocolate ama zawadi. Hata kuambia tu happy Valentine, waraka hujapokea, episto hujapokea. Achana na hayo machozi. Kuna machozi yanaitwa bitter, ni machungu. He wailed kwamba baba, baba anaelewa kwamba zile baraka ndio kitu anachohitaji kwenye maisha yake. Baraka ikaenda hivyo. But now kitabu cha Hebrew, the book of Hebrew is coming back to tell us that the reason why he missed the blessings, it's because he sold his birthright. Ha. Ngoja nionyeshe evidence. Don't think these are my words. It's the Bible. Hebrews chapter 12 verse 16 inasema, lest there be any fornicator, that kusiwe na any fornicator or profane person, ungodly, unholy person, as who? As who, church? As Esau, who for one morsel of meat sold his birthright. Relax, I'm going to explain to you. One morsel of meat. For ye know how afterward when he would have inherited the blessings, kwamba mnajua story ya Jacob and Esau. The Bible is telling us, for ye know, mnajua kwamba afterward when he would have inherited the blessing, he was what? He was rejected. For he found no place of repentance, though he sought it carefully, carefully, bitterly, wailing with tears. So now we know that Esau, it is not that Jacob alipewa mtonyo na mamake kwamba go and feed your father so that you get blessings. It was strategically God's plan that Esau alikuwa anapenda mambo ya kuingia kwenye vitu ambavyo havibaki navyo. You know these things. Unaenda unachukua nyama, unakula nyama, lakini hiyo nyama inaenda na mwenye nyama. Hauli wewe nyama ukabaki nayo. Nyama inaenda na mtu wake. Upo?
So Esau alikuwa anapenda hayo mambo, and because he was sinning against himself, he lost his birthright. So that means sexual sin, fornicating, adultering, sex before marriage, we are losing something. There is something we are losing. For Esau, he lost his birthright. For you, my sister, my brother, do you know what you're losing? Especially men, when you are doing the thing, unapoingia kula nyama ambayo haitoki, nyama ambayo inabaki ilipo, kuna vitu ambavyo unaacha. Ndo maana inakuwa yani after you're done hauna nguvu. Like you have released yourself. You don't have nguvu anymore. It's like umefanya kazi. Energy has been released. Things have been left. Do you know what you have left? Do you know what you have released? Wewe mwanamke, unajua ulichopokea ama unajua ulichotoa? You don't have that knowledge. You're losing something. Tuseme unauza. Let's take an example kwamba unauza. Shogangu Rahabu, unauza strategically, umejiweka pale, unauza kwamba watu watakao kuja kukuona, watu watakao kuja kukuexperience, lazima watoe mtonyo kidogo. So inaitwa pesa ya kufunika hiyo, alright? So when you're doing this sexual act with different people, you're getting money. Let's say you are supposed to be a billionaire, but because unaenda kuuza that right of you being a billionaire for some thousand shillings, for some 20 cents, for some $200, for some $500, for some $2,000, you're selling your billion dollar for $200. You're selling your billion dollar. You're being given a house. Maybe you are supposed to be a real estate, like an owner of real estate, but you're selling that right. So when you're fornicating, there's something you're losing. That's why hilo tendo linakutoa nguvu. Mwanaume rijali, mwanaume amejaa, akishamaliza kwisha habari yake, wengine ndo wanalala miguu, hawajielewi, you know? It's because you're losing something, and it's spiritual. It is not a physical thing you're losing. So ask yourself, what is this I'm losing? Find out. When the deal is too good. Huyu jamaa anataka kununulia gari kwa sababu ya hicho kitu. Wewe, huogopi? Anataka kununulia nyumba kwa sababu ya hicho kitu. Anakupa hela kwa sababu ya hicho kitu. Huogopi? Huogopi? God wasn't stupid to say that sex should be in marriage. Anajua kwamba this is a spiritual transaction, and most of the times you are losing. There is no time you're gaining when you're having sex outside marriage. There is nothing we are gaining. If you're gaining, you're gaining demons. You're gaining access to bad energy. You're gaining access to bad, bad spiritual things that that person has. That is the only time you gain. And sex was supposed to be marriage. Why? God depends on godly marriage to bring spirits into this earth, to bring generals into this earth, to bring prophets, to bring pastors, to bring apostles. He is depending on you to have a godly marriage, not to do it outside. That's why unakuta sometimes unazaa mtoto, huyo mtoto ndo kifo chako. Have you not heard that kids killing their parents? Have you not heard that kids are killing the entire family? Angalia vitu ambavyo vina happen. You brought that child not in a godly way, not in a godly environment. Mungu hajawabariki, lakini ni mtoto. And you people think just, oh, ni mtoto, ni innocent. You have brought the brood of viper, demon himself, that is going to end people. Hawa watu wanaoua watu every day, si ni watoto walizaliwa jamani? Walizaliwa. But because hawakuzaliwa in a godly marriage, in a godly environment, unakuta they are dented, they are coming with demonic tendencies, okay? So this sex thing, think about it, eh? Before you're going to do it today. Najua unapelekwa mahali leo. Think about it. Think about it sana. Useme sikukwambia, shoga yangu.